عن موضوع يهم كل إنسان على وجه هذه
Tutazungumza katika kipindi hichi maudhui ambayo yanamhusu na ni muhimu kwa kila mtu katika uso huu wa ardhi.
الأرض. كل من يشاهدني الآن،
Kila ambaye ananishuhudia hivi sasa,
سواء كان رجلا أو امرأة،
sawa sawa awe mwanaume au mwanamke, awe mtoto au awe mkubwa,
صغيرا أم كبيرا، كان غنيا أو فقيرا،
awe masikini au awe tajiri,
كان مريضا أو صحيحا،
awe mgonjwa au mtu ambaye mzima na afya yake,
الكل يهمه موضوع هذه الحلقة.
wote hao kwao mawaidha haya ni muhimu, wanapaswa kuyafahamu na kuyazingatia.
سوف نتكلم فيها عن قصة النهاية،
Tutazungumzia kuhusiana na mwisho wa mwanadamu,
نهاية كل إنسان على وجه هذه الأرض.
mwisho wa kila mwanadamu katika mgongo huu wa ardhi.
كل من يشاهدني الآن
Yeyote yule ambaye kila anayenishuhudia hivi sasa,
لابد أن يسأل نفسه هذا السؤال:
labuda, lazima, hapana budi ajiulize swali hili katika nafsi yake.
كيف ستكون نهايتي في هذه الدنيا؟
Vipi utakuwa mwisho wake katika maisha haya ya duniani?
هل استعد الواحد منا لهذه
Je, amejiandaa mmoja wetu miongoni mwenu kuhusiana na maisha haya duniani?
اللحظات، للحظة لا
Kipindi ambacho lazima sisi tutapita katika kipindi hicho.
ذائقة الموت؟
Kila nafsi lazima itaonja umauti.
كل نفس، عش ما شئت
Ishi utakavyoishi katika dunia hii,
فإنك ميت.
hakika wewe ni maiti.
قد يظن الإنسان أحيانا أنه
Muda mwingine mwanadamu anaweza akafikiria kwa sababu wewe mwili wake uko mzima, una afya.
صحيح الجسد. الأخت الفاضلة
Hivi unafikiri ewe dada yangu mtukufu, muda mwingine kwamba hakika yeye mwili wake umesalimika, hauna matatizo,
لن تموت
na kwamba hakika yeye hatokufa, na hakika yeye atakuwa na umri mrefu katika maisha haya?
ولا تدري،
Wala hajui huyo mwanamke, ghafla tu yatamjia umauti, ghafla tu.
هكذا هي الدنيا،
Hii ndiyo dunia ilivyo.
كل نفس ذائقة
Kila nafsi itaonja umauti,
وإن
na hakika mtalipwa kwa uadilifu matendo yenu siku ya Kiyama. Hii dunia kwa mapambo yake na mapambo yake yale ambayo Mwenyezi Mungu kayaweka
وجمالها قدرتها، يوم من الأيام الشجرة ستذبل،
na uzuri wake. Siku miongoni mwa masiku miti itanyauka,
يوم من الأيام
siku katika masiku majani yatakuwa ya njano, siku miongoni mwa masiku
هذه الأوراق
haya majani yote yatadondoka,
وتذروها الرياح.
kisha yatapeperushwa na upepo.
كان الله على كل شيء مقتدرا.
Hakika amekuwa Allah, amekuwa Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, yeye ni mwenye kukikadiria. Mali pamoja na watoto,
المال والبنون زينة الحياة الدنيا
mali na watoto ni mapambo tu ya duniani,
والباقيات الصالحات.
na matendo mema yenye kubakia, ni bora kwa mwanadamu.
هذه الدنيا ستزول من الأيام.
Hii dunia itaondoka siku miongoni mwa masiku.
خضرتها، زينتها،
Mapambo yake yaliyopo katika hii dunia,
جمالها. انظر إلى من حوى الدنيا ليجمعها،
hebu mwangalie yule mtu ambaye amekusanya dunia kwa uzuri wake.
هل راح منها بغير القطن والكفن؟
Je, ameondoka katika dunia hii isipokuwa amevaa tu kitambaa kimoja na pamba?
أين الملوك؟ أين الجبابرة؟
Wako wapi wafalme? Wako wapi wenye nguvu?
أين الأغنياء؟
Wako wapi matajiri?
أين الأثرياء؟ أين اللاعبون؟
Wako wapi wenye kucheza?
أين الأصحاء؟
Wako wapi wenye afya?
أين الأقوياء؟
Wako wapi wenye nguvu?
كلهم
Wote hao
جاءتهم منيتهم.
imewafika wao muda wao wa kuishi hapa duniani na kuondoka.
يوم القيامة يصور الرب عز وجل امرأة عجوزا
Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamtengeneza mtu kwa sura ya kikongwe, mtu kikongwe kabisa
شمطاء
ambaye kachoka,
بادية أنيابها، لونها قد ازرق،
rangi yake itakuwa ni ya bluu.
ينظر الناس إليها في المحشر فيخافون
Watamwangalia watu katika uwanja wa mahesabu na watamuogopa wewe kumsogelea.
منها، فيقول الرب عز وجل: أين أتباعها؟
Allah atasema, nani walikuwa wafuasi wa huyu mzee kikongwe?
أين أتباع هذه العجوز الشمطاء؟
Wako wapi wafuasi ambao walikuwa wanamfuata huyu mzee kikongwe ambaye kachoka?
فيخاف الناس منها.
Watu watamuogopa kikongwe huyo.
من يتبع هذه؟
Nani atamfuata kikongwe huyo?
من يريد هذه؟
Nani anamtaka huyo kikongwe?
يهرب الناس منها. فيقول
Watamkimbia watu kikongwe huyo.
الرب عز وجل: هذه الدنيا التي
Allah atasema, hii ndio dunia ambayo nyinyi mlivuana kwa sababu ya dunia, mligombana kwa sababu ya hii dunia.
عليها تقاتلتم وتخاصمتم من أجلها تركتم عبادة.
Kwa sababu ya dunia mliacha ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isikudanganyeni dunia na wala sikudanganyeni yeyote katika wenye kudanganya katika maisha hapa duniani.